Junshe ambaye ni mwenyekiti wa kampuni ya Kuishan ametoa kauli hiyo baada ya kutembelea kiwanda cha kuzalishia mafuta ya mimea mtakata, kiwanda cha Makonyo na eneo linalotarajiwa kupandwa mikaratusi Micheweni. Amesema amegundua kuwa katika uzalishaji huo ni majani pekee ndiyo yanayokamuliwa mafuta na matawi hufanywa kuni, kitendo ambacho si utaalamu katika uzalishaji huo. Katika hatua nyingine, Junshe amesema baada ya kupandwa kwa miti hiyo ataleta wataalamu ili kuwafahamisha namna kuvuna na vipi majani na matawi yatazalisha mafuta hayo.
实际不需要，就是安业只需要这些东西，这些，这个不要砍掉。哎，对对对，这个，哎，这明年还能是的，这个对吧？然后这个东西叫紫禁城，这个我
Akikagua eneo linalotarajiwa kupandwa mikaratusi, Junshe amehakikishiwa na mkuu wa wilaya Micheweni ndugu Salama Mbaruku Hatibu kwamba wanayo maeneo ya kutosha uwekezaji na vijana wako tayari kufanya kazi hiyo.
Na kwa kweli sisi tumekuwa be organized na vijana, na vijana hao mimi nikwambie tu kwamba wingi wao tumesema kama tutajigawa kutokana na uhalisia wa haya maeneo ambayo watajikita katika kuyafanyia kazi.
2000 的话叫10万吨。
Na kama tulivyokuambia kwamba hili ni moja kati ya hayo mengine ambayo tumejipanga. Kwa upande wa vijana nafikiria itasaidia pia wao kuweza kupata ajira, kwa sababu kama tunavyojua kwamba ajira kwa vijana wanaihitaji na tuna vijana wengi hawana ajira.
Akitembelea kiwanda cha mafuta ya Makonyo na mimea wao Chake Chake, mwenyekiti Junshe amesema alichobaini ni kuwepo kwa mitambo iliyochakaa, hali ambayo haina uwezo wa kuzalisha bidhaa kwa wingi. Kwa upande wake, naibu katibu mkuu Wizara ya Biashara, Viwanda na Masoko Ali Hamisi Juma na mkurugenzi mwendeshaji wa shirika la ZSTC Dr. Saidi Sefu Mzee wamewataka wananchi wa kisiwa cha Pemba kuitumia fursa ya mwekezaji huo hasa katika upandaji wa mimea ambayo itatumika katika uzalishaji wa mafuta hayo.
Labda nitoe wito tu kwamba wenzangu wa Pemba, fursa ni adhimu, hasa kunako upandaji wa mimea ambayo itakuwa inazalisha mafuta. Tutumie fursa hii kwa ajili ya kujinufaisha na vile vile kuisaidia serikali kunako masuala ya ajira pamoja na kipato cha jumla cha serikali yetu.
Ameongeza uzalishaji kutoka ule wa zamani mpaka sasa hivi tumeweza kufikia uzalishaji mkubwa. Kwa hivyo tunaamini kwamba tukiendelea kufanya uzalishaji mwingine zaidi, uzalishaji utaongezeka zaidi. Lakini pamoja na uzalishaji kuongezeka, tunahitaji kupata malighafi ya kutosha. Kama unavyoona katika hii tuna maeneo ya kutosha ya kupanda hiyo miti ya malighafi, ndio maana tukawatembeza kule kuwaonyesha kwamba baadhi ya maeneo.
Ni Rai.